Moja mjini Garissa. Mshukiwa huyo anapaswa kuzuiliwa kwa siku 10 ili kuruhusu uchunguzi ufanywe.
Michael Munyalo alikamatwa jana na kulala katika kituo cha polisi cha Madogo. Jumatatu, sehemu ya jamii ya Ameru katika kaunti ya Garissa waliandamana kulalamikia mauaji ya Moses Kimathi aliyekufa akiwa na miaka 28, wakishutumu maafisa wa polisi waliojaribu kumficha mmoja wao. Maandamano hayo yalifunga barabara iliyokuwa ikielekea katika kituo cha polisi na magurudumu yaliyowashwa moto pamoja na miti kabla ya kufurushwa na polisi kutumia vitoa machozi. Katika hati ya kiapo, Peter Wahome, kiongozi wa wachunguzi, alihimiza koti kuzuia mshukiwa Munyalo kwa siku 14 ili kuruhusu polisi kumaliza uchunguzi.
So that we will be able to gather our evidence and present it before.
Hata hivyo, mahakama iliwapa siku 10 ya kufanya uchunguzi. Jaji Mkuu Timothy Ole Tanju alizua tetesi kuhusu taarifa iliyotolewa mbele ya mahakama akisema kuwa ilikuwa tofauti na yenye ilirekodiwa kwa kituo cha polisi.
And the fact that the respondent was arrested yesterday. I equally take note that the respondent is a senior officer and the current OCS Garissa Police Station.
Mahakama ilikataa kumpa mshukiwa dhamana, badala yake ikaelekeza azuiliwe.